Mimi nataka bwana maji bwana.
Michael. Hautakiwi kunywa maji kabla na baada ya kula chakula mpaka nusu saa ipite ili kutengeneza mmeng'enyo wa chakula. Karibu juisi yangu.
Ukajifanya kama una ushauri wa kidaktari. Asante.
Ya
Asante. Naweza.
Kama mtoto. Wait. Michael. Nini kwa? Toa. Toa Michael nione.
Ah. Baby, unajua hii nilikuwa nimekuletea kama surprise. Hii.
Lete, lete.
Surprise kwako zawadi.
Surprise. Surprise chupi iliyotumika. Zawadi gani hiyo? Kwa nini unanidanganya? Michael, kwa nini unanifanya mimi mtoto mdogo?
Mke wangu. Hii mimi nilikununulia kama zawadi yako. Ndio maana nikataka nikusurprise.
Toka lini ukaniletea zawadi chupi iliyotumika?
Hii haijatumika. Huu ni mtumba.
Mtumba, toka lini ukaniletea mtumba?
Si ndio maana nikataka kusurprise.
Kwa nini unanifanya mimi mtoto mdogo? Michael, mimi ni mtoto? Sikiza nikwambie. Nataka unipe majibu yanayoeleweka kuhusiana na hii chupi. La sivyo Michael, tutajua mbichi na mbivu.
Lakini mke wangu, tafadhali. Mimi naomba tukae chini. Michael. Come on. Michael. Mke wangu, I'm sorry. I was wrong. Ni shetani tu alinipitia. Shetani sababu ataikata hii. Atakubali, anapenda drama yule. Pendi drama. Mke wangu, tafadhali naomba nisamehe yaishe. Kosa moja huwa haliachi mke. No, hii methali ya kijinga jinga. Mimi ndo nimemkosea, kwa hiyo sitaki kumwambia hii methali. No creativity. Fanya nini? Anita, surprise.
Surprise. Surprise, nimekosea. No creativity, no creativity. Smile pale. You know. I don't know. Nimwambieje? Anita, nikupeleke out mke wangu? I'm sorry kwa yote. Sorry. Outing, out. Ah. Ai. Wife, I'm sorry, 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 I'm sorry. Sisi mistari gani automatic nielewa hapo. Mtu mfukoni anaiangalia. Ah. Hello, mke wangu. Anita. Mke wangu, nimekununulia zawadi hizi kama ishara ya kuomba msamaha na kujutia kosa langu. Lakini vile vile naona hii ni njia sahihi nyingine ya kuweza kunifanya mimi na wewe tukae chini tulizungumzia swala hili liishe. Anita, kumbuka kipindi na kuomba uwe mke wangu. Nilifanya hivi hivi. Na hivi leo tena najutia kosa langu. Nafanya hivi, tafadhali naomba upokee hii zawadi.
Sikiza nikwambie Mwiko. Mimi sio mtoto mdogo wa kudanganywa kwa pipi. Nina akili zangu, ni mtu mzima na nina akili zangu. Na ninajua kile unachokifanya.
Mimi nisingependa tatizo hili twende nalo maisha yote. Ambaye msamaha usamehewa. Naomba unisamehe.
Nina hiari ya kukusamehe au kutokukusamehe. Kwa hiyo niache kama nilivyo.
Lakini Anita, unajua mimi sitoishi kwa amani. Swala hili mimi linanitesa.
Wenye makosa wote hawaishigi kwa amani. Na kama unaona mimi ni kero kwako, basi kaa peke yako.
Joy. Joy. Kama dada yako atatoka kwenda sehemu yote ile, tafadhali nipigie simu nijulishe.
Sawa, lakini kuna tatizo shemeji, kwa sababu nimezoea dada akiondoka lazima akuage.
Usijali, kuna matatizo madogo tu ambayo yametokea, lakini tutarekebisha, sawa? Yeah.
Samahani. Vipi kuhusu chakula cha mchana? Utarudi nikutayarishie ama?
Nitakujulisha.
Okay.
Huwezi kujifikiria wewe, kwa Unipigie simu asubuhi yote hiyo.
Samahani bosi kwa kukuamsha asubuhi hii, ila kikubwa ni hii fax nilipokea mida si mirefu. Ni kitu ambacho ulikuwa unaniuliza karibu mwezi mzima sasa.
Nimeingia sasa hivi hiyo.
No, kama dakika 5 hivi kabla sijakupigia simu.
Alright, nitaifanyia kazi. Ila make sure kazi zote ambazo ziko ndani ya uwezo wako hakikisha unazifanya leo na unazimaliza leo. Sio baadaye nakuuliza hiki unaniambia hey, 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 ah. Na usitegemee sana ofisini, naweza nikatoka kwa sababu siko sawa. Naweza kuwa niko busy sana. Endelea na kazi. Hello Joy, niambie.
Yes, hello, shemeji. Shikamoo. Dada ametoka sasa hivi na sijaelewa anaelekea wapi.
Anavyoonekana anaelekea wapi?
Sijui maana nimemuuliza na hakunijibu kitu.
Alright.
Aya.
Anita. Vipi mwenzetu, mbona asubuhi asubuhi? Kulikoni mke wa mtu anakuja bila taarifa?
Ah, mama. Kwani mtu kuja kwao asubuhi asubuhi ni tatizo? Nimeamua tu kuja kwetu.
Huwa nafahamu. Kila wakati unakujaga hapa na mumeo. Na huwa inakuwa ni mwisho wa wiki. Sasa leo imekuwaje?
Mama, sio lazima kila ninapokuja nije na mume wangu. Nimeamua tu kuja mimi peke yangu. Na hata hivyo nimeamua kuja kukaa siku mbili tatu hapa alafu nitarudi kwangu.
Eh? Hivi ya maneno unaniambia mimi hata babako utamueleza hivyo hivyo? Sio? Eti kwamba nimekuja hapa kukaa siku mbili tatu alafu narudi kwangu. Kweli mke wa mtu? Eh? Anita. He.
Kwani mama, kosa langu lipi hapa?
Kisa nini mpaka mama kuja huku? Umegombana na Michael? Na kama umegombana, kwa nini usiseme nitaweza kusaidia? Tumekuwa tunapiga vigelegele ulifikiri ndio kitu rahisi, sio? Anita. He. Unajua mwanangu, siku zote kunguru mwoga ukimbiza bawa lake. Sasa huu ujasiri unajipa hapa, utakuja kusana babako.
Hello Ludo. Richard amefika leo ofisini? Tafadhali mwambie namhitaji na mazungumzo na yeye. Alright.
Na Michael.
Hello Richard.
Vipi ndugu?
Kesi na sawa.
Salama lakini. Ndiyo.
Hebu nisaidie kitu kimoja, maana najua wewe uko kwenye ndoa kwa muda mrefu. Nahitaji kujua nyinyi wenzangu, haya matatizo ya ndoa huwa mnayatatua vipi?
Unajua Michael, matatizo kwenye ndoa ni sehemu yetu ya maisha kama wanandoa. Matatizo yapo, tunapambana nayo, tunakoma nayo, ni chachu. Na hivi kwa nini umeniuliza hivyo?
Ndoa yangu sasa hivi haiko katika hali nzuri. Japokuwa nimeshajitahidi kwa hali na mali kuweza angalau kuangalia kama naweza ikawa narekebisha, lakini imeonekana ina tatizo. Na ndio maana nikihitaji kujua ama kusikiliza kwa upande wako, maana na wewe uko katika ndoa nafikiri kwa kipindi kirefu sana. Vipi? Nafanyaje?
Pole sana ndugu yangu. Pole sana, unajua
Samahani boss. Kuna mtu anataka kuongea na wewe.
Tafadhali niko katika mazungumzo, naomba mwambie arudi baadaye, sawa?
Okay.
Aha.
Nilikuwa kwambia kwanza pole, na kitu kingine sidhani kama ninaweza kukusaidia kwa sababu sijui chanzo cha ugomvi wenu ni nini. Sijui wewe au mwenzako.
Unajua haya matatizo yani yapo na nitakueleza kwa sababu wewe ni rafiki yangu na uko katika muda katika
Bosi, amesema ni shemeji yako anaitwa Bon na angependa kuonana na wewe kwenye weekend hii.
Bon.
Yeah.
Oh, okay. Nitamtafuta.
Okay, fine.
Okay, nilikuwa nasema hivi. Sijui chanzo, sijui matatizo kama ni wewe au ni yeye.
Nitakwambia matatizo yaliyopo, lakini kitu cha kwanza kwa nitaka nijue kwamba nyinyi wenzangu mnafanyaje katika ndoa zenu. Ukizingatia wewe uko na wewe uko kwa muda mrefu. Nitakwambia lakini nijue kidogo.
Michael, sidhani kama ni busara, japo kwa mimi ndugu yako, ni rafiki yako, lakini sio busara wewe kuniambia mimi siri zako za ndani. Sio mimi tu, mtu yoyote. Faragha. Hutakiwi kumhadisia mtu yoyote faragha yako. Na kukusaidia wapo. Kuna wazazi, kuna viongozi wa dini na ustawi wa jamii vile vile wapo. Ukiwa kama mwanaume, unajua umeamua kuoa, pambana, pambana. Nikupe mfano mdogo, ingekuwa unaishi na mkeo ugenini, mngetatua vipi matatizo yenu? Yes, jitahidi ndugu yangu. Ila nipo.
Sawa, nashukuru. Kidogo mnipa mwanga nimejua kwa sababu mtaji hapo kuna viongozi wa dini, kuna wazazi, kuna
Usijali ndugu yangu, kama ndo ndoa hiyo. Mimi niko, kama unanihitaji tena nipo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Lakini pole sana.
Haina neno, nitafanyia kazi ushauri wako. Ni na nadhani unaweza kunisaidia kwa namna moja ama nyingine.
Sawa ndugu yangu. Good day Mr. Michael.
All right.
Okay.
Ay.
Ukali wa babako unaofahamu fika. Na unajua jinsi gani babako hapendi ufike hapa bila kuwa na maelezo kamili. Eh? Si unataka kuniweka katika hali gani mwanangu?
Kwani mama siruhusiwi kuja nyumbani?
Tatizo sio wewe kuja kwenu. Tatizo ni kwa nini umekuja hapa. Wewe ni mke wa mtu. Na kule kutoka sio kwa mumeo, ni kwako. Na hata kama ulimkuta mumeo ana nyumba, ile inakuhusu wewe. Na mlipofunga ndoa tu kila kitu kimeingia katika uwiano sawa. Sasa unapokuja kusema ati unataka kukaa hapa siku ngapi? Sijui una maana gani mwanangu. Na kama mmegombana na mwenzio, si useme tuweze kukusaidia.
Mama, ni kweli Michael amenikwaza. Ila kwa sasa sitaki kuliongelea kabisa hilo swala. Ila niache nipumzike kwa muda alafu nitarudi kwangu.
Unatakiwa uwe mwazi ili tuweze kukusaidia. Unafikiri mimi na babako tunaishi kama malaika? Hata sisi huwa tunagombana. Anita.
Karibu maji shemeji.
Hivi huyu dada yako hajarudi mpaka sasa hivi?
Hapana, hajarudi. Tokea mida ile kuambia kwamba ameondoka. Hajarudi. Hata mwenyewe anaweza kuwa na wasiwasi.
Na hajasema ameelekea wapi?
Nilimuuliza lakini hakunijibu, kwa hiyo nashindwa kuelewa.
Kaendelee na kazi.
Utahitaji maji mengine kwa sababu nina kazi kule uani.
Baba mdogo, mimi nimegombana na mume wangu.
Sasa kama umegombana na mume wako, umeambiwa hapa ndo sehemu ya kutengeneza ya kuja kutatua matatizo ya ndoa yenu.
Lakini baba mdogo, hapa ndo nyumbani. Ninapopata matatizo lazima nilete nyumbani.
Ni kweli hapa ndo nyumbani kwenu. Lakini haina maana kwamba pakiwa nyumbani kwenu ndio kila kitu ulete hapa. Hapana. Wazazi wamekulea mpaka umefikia hapo ulipofika. Na baadaye wamekusomesha, lakini wakaona wakuozeshe kwa sababu tayari umeshakuwa mtu mzima. Sasa sifikiri sasa kama kuna jukumu la mimi baba yako mdogo au mama yako pale au kaka yangu kuja kukaa na kuanza kufikiri sasa tunaanza tena kuitibu vipi ndoa yako. Sio jukumu letu. Cha muhimu wewe nenda kwenye familia ya mume wako, kawaambie ukweli. Kisha wao wanatakiwa watoke kule waje hapa.
Sisi tujadili hili swala ndio atakuisha, lakini sio wewe kukaa hapa.
Nilimwambia muda mfupi tu kwamba sisi hatuwezi kuingilia hayo maswala. Tutaonekana kwamba tukumlea katika malezi mazuri na hakupata njia sahihi ya kutatua matatizo ya ndoa yake. Kwa hiyo naona kwa hapo halitawezekana.
Kuna matatizo ya kupelekwa kwa wakwe zangu, lakini ile tatizo ni kubwa, siwezi kupeleka kwa wakwe zangu, na ndio maana nimekuja hapa.
Shemeji, hali ya kuchekesha kweli. Sasa kama wewe huwezi kwenda kuwaambia wakwe zako juu ya tatizo hili, wao wanaanza vipi kujua sasa kwamba mtoto wao ana matatizo? Wanaanza vipi kumjua mtoto wao kwamba amekukosea wewe kama wewe huwezi kwenda kuwaambia kwamba mtoto wao kakukosea? Labda tu nikwambie kitu kimoja kwamba hapa nyumbani hutoweza kukaa, kwa taarifa yako. Lakini pia kitu kingine shemeji, nataka uelewe wewe kwamba sisi kukuruhusu wewe kukaa hapa ni kuitia aibu familia yetu. Hatutoweza kukuruhusu wewe kukaa hapa. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Sasa baba mdogo, mimi nitafanyaje?
Kakae na mume wako, muulize vizuri kufanya nini, atakujibu. Shemeji mkuu.
Ole wako babako akakukuta hapo. Sio utaweza.
Oh. Mke wangu, hatimaye umerudi. Welcome home. Eh? Umekaa wewe ukajifikiria ukaona hapa ni bora urudi nyumbani. Welcome home. Welcome to the world. Hmm? Ila nataka uniambie ulikuwa wapi? Toka asubuhi mwenye umezunguka zunguka, umenenga, umekwenda huku na huku, unauliza, napiga simu, unafanyaje? Ulikuwa wapi? Hii migogoro mimi na wewe, mimi mmeo kama wanandoa tuliobarikiwa na Mungu. Migogoro isiyoisha, tukae chini tukaimaliza, tukayaongea, tukayaboresha. Kwani sitaki ugomvi na wewe. Ila niambie ulikuwa natoka lini umeanza kuwa unaondoka hapa nyumbani bila kutoa taarifa? Wewe mke wangu, wewe ni mzuri wewe. Haki ya Mungu na hapa Mungu Baba uliko juu shahidi. Simenti na alama. Beautiful. Nini tatizo mama, tunagombana? Wewe ni mzuri. Mimi bonge la bwana, najua kuchagua. Tatizo nini mama, hatuelewani? Kwa nini unaondoka bila kuaga? Ulikuwa wapi Anita? Sijakuona.
Unaondoka baba bila kunijibu mwenyewe, unaenda vizuri mwendo wako wa maridadi wa madoido kama twiga mbugani, unakwenda mwenyewe kwa kunesa nesa shingo hivi na hivi, ulitaka kunijibu ulikuwa wapi? Ah, au unaniita? Nakuja. Wife. Wife. Mke wangu. Anita. Mke wangu. Anita.
Nimechoka, sihitaji usumbufu.
Sasa hivi ni wakati wa usiku na mume wako ndio huyo. Nimerudi.
Alikwambia ni mchana ni nani?
Pengine mwenzangu unaweza kusema sasa hivi labda ni mchana, tumepitiwa tumeamua tulale tu. Lakini ni usiku. Wewe unadhani wakati nakuoa? Wakati pale wanakuimbia nyimbo pale kwenye harusi. Anameremeta, anameremeta. Bibi harusi anameremeta, anameremeta. Anita anameremeta, anameremeta. Sasa unafikiri kumeremeta kwa nini? Kumeremeta ni huku. Sasa hivi mume wako nakuhitaji sasa hivi hapa. Tumeremete.
Kama amenemetea hao hao mahara zako ambao wanakupa chupi na urudi nayo nyumbani. Kwani hawakutoshelezi? Mshenzi.
Haki ya Mungu. Unaweza kudhani sinema hii. Unaweza kujua kabisa. Hata mambo mengine naona, mambo mengine naona kwenye sinema kabisa watu wanaigiza huko. Kwa sababu wewe unanifanyia mimi ndo mume wako. Nisipokuambia hivi nikamwambie nani? Watu wakituona huko nje, unajua mtu ukioa unafaidi. Wapi? Sasa wewe haribu.
Michael, hivi unavyopiga kelele unadhani kwamba sasa hivi ni usiku? Yaani wewe.
Unajua ni usiku ndio maana nahitaji hicho ninachokihitaji, kwa sababu nakihitaji kwa sababu usiku ndio sehemu yake. Mwendo unakuwa kubembeleza. Wewe mkaumia hadi siwezi. Yeye kila siku umechoka?
Michael, sitaki fujo.
Mke wangu hapana. Sasa huu ndo unaitwa ubwege. Baby, nakuhitaji tafadhali. Basi. Yameisha.
Zangu zote, yani nimefunga kila kitu kuja kukusikiliza. Haya, niambie nini tatizo?
Ni kweli kabisa baba, mimi na matatizo makubwa sana katika ndoa yangu. Mimi na mke wangu sasa hivi hatuelewani, tafrani. Kwa hiyo nikaona bora kwanza nije nikuone, nione namna gani unavyoweza kunisaidia ama kunishauri, kwa sababu mimi ndoa yangu inakoelekea siko kabisa.
Na wewe unafikiri chanzo hasa nini?
Chanzo baba nashindwa kuelewa, yani kwa sababu ni kwamba tu mke wangu amebadilika, amekuwa hatuelewani, inakuwa ugomvi. Sasa hichi kitu mimi binafsi kinanichanganya baba, nashindwa kuelewa, kinanichanganya. Nyewe wenzetu mliwezaje baba? Mlifanyaje?
Ni kusimama imara tu. Mimi nimesimama imara kwenye ndoa yangu na mimi ndio kichwa ndani ya nyumba. Nimesimama imara, nimepambana na yote na ndio maana hadi leo iko hivi. Lakini wewe ushakwenda kwa wazazi wake, wakwe zako au kuongea nao kuhusu hilo?
Niongee nao nini baba? Naanzaje baba? Mambo yangu ya chumbani pale nikaweke sebuleni niwaambie watu.
Ushawahi kwenda kwa yule shemeji yako kuongea naye kuhusu hilo?
Kakake.
Hey.
Kwa hiyo baba, wewe una namna yote ya kuweza kunisaidia.
Sina ushauri zaidi ya huo.
Ni baba, mimi kusema kweli mimi nachanganyikiwa sasa hivi. Sielewi nifanye nini.
Na nimekuelewa Michael.
Nachanganyikiwa.
Inaonekana wazi unampenda sana mkeo. Kwa hiyo kama unampenda mkeo, nenda kakae naye.
Sasa baba tunakaa naye lakini hatuelewani, nifanyeje sasa?
Bomoa. Kama unashindwa kujenga, bomoa. Mambo mawili hayo nakupa. Moja, nenda kakae naye. La pili, kama uwezi, bomoa.
Haya. Habari yako ndugu?
Salama bosi, za kwako?
Sawa. Mpigie simu Boni, mwambie nahitaji kuonana naye leo, ni muhimu sana, sawa?
Sawa. Boss, kuna wale watu waliotuma fax siku ile. Wametuma tena leo kukumbushia. Vipi, ni wajibu nini?
Wewe mpigie simu kwanza Boni, mwambie nahitaji kuonana naye leo, hayo mambo mengine atashughulikia baadaye, sawa? Ni muhimu sana.
Sawa.
Haya, kunywa sasa hayo maji. Watoto wa siku hizi jamani. Yaani mama mtu mzima mimi nikakuchukulia maji ndani. Ah. Anita akiwa yupo naye umeshakuwa mgeni. Eh?
Haya mama, nashukuru kwa maji, asante sana. Mimi naondoka.
Samahani sana Lisa. Nahitaji kuongea na wewe. Unafahamu kwamba Anita ana matatizo na mume wake. Na alikuja hapa kwa ajili ya kupumzika kwa muda mfupi tu. Lakini tangia afike hapa kuweza kunieleza kitu chochote kile. Ninaamini wewe ni rafiki yake wa karibu. Ni rahisi wewe kukuweka wazi. Naomba unisaidie kwa hilo.
Mama, naweza kusema kwamba nimekuelewa swala lako na naweza nikajaribu kumpeleleza nani Anita na kujua tatizo ni nini. Ila mama, unavyojua wewe, mtu akishaolewa, akishaingia kwenye ndoa, ni vigumu sana kuongelea mambo yake ya ndani.
Lakini ninavyomfahamu Anita, hawezi kukuficha kitu chochote kile. Lazima atakueleza ukweli. Maana yuko radhi kukuambia wewe, maana ni rafiki yako ya karibu. Naamini kwamba atakuwa uhuru zaidi kwako. Nisaidie Lisa. Nakuomba tafadhali. Maana tangia afike hapa na nikamwona yuko katika hali ambayo ya misongamano ya mawazo, kwa kweli sikuweza kulala usingizi kabisa.
Sawa mama, tajaribu kufanya hilo. Sawa.
Nashukuru sana.
Glasi narudisha ndani.
Haya.
Nimeshtua sana na simu ya sekretari wako. Kuna nini?
Shemeji, kwanza nishukuru kwa ujio wako. Na ni ukweli kwamba mimi na matatizo na dada yako, ndio maana nikahitaji nionane na wewe ili uweze kunisaidia. Ila kwa sasa nafikiri nina njaa, nahitaji kwenda kidogo mgahawa fulani hivi nikae huku nakula huku naongea na mimi na wewe bado hujala.
Sasa kwa nini umeamua kwenda kula mgawani?
Ndio uone hili tatizo liko serious kiasi gani.
Unataka kuniambia tatizo limekuwa kubwa kiasi cha wewe kwenda kula mgawani?
Shemeji, ndio maana nimehitaji unisaidie, ndio maana nahitaji tuongee.
Michael, unanitisha unajua?
Bwana, ikiwa wewe unatishika kiasi hicho, basi jua mimi ni zaidi ya hapo. Tafadhali twende.
No. Lakini kwa nini umeamua kukaa muda mrefu namna hiyo ukasubiria tatizo limekuwa kubwa kiasi hicho?
Mimi nilijua tatizo hili litakuwa la mpito tu, kwamba kipindi kifupi tu alafu litaisha, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
Nikushauri kitu. Katika maisha yako yote usidharau vitu vidogo vidogo. Vina madhara sana. Unajua hata gorofa limejengwa kwa kutumia chembe chembe ndogo sana za mchanga ambazo watu wanapita wanakanyaga na kuondoka. Halidondoki. Maana liko strong. Tuachane nayo. Ulitaka mimi nifanye nini sasa?
Yule ndugu yako mmezaliwa wawili, naamini sana atakusikiliza.
Unafikiri Anita ni mwepesi wa kuzungumza mambo yake kiasi hicho?
Bwana, ikiwa wewe utashindwa kunisaidia katika hili, basi jua ndoa yangu iko rehani. Wewe ndio tumaini langu, wewe ndio nakutegemea.
Sawa, nitajua nini cha kufanya. Lakini usifikiri jambo ni jepesi kiasi hicho ambacho wewe unafikiria. Ni jambo gumu sana. Tuachane na nitajua nini cha kufanya. Tukitoka hapa utanipeleka nyumbani. Yeah? Usiwe na wasiwasi.
Shoga yangu, hatujakaa siku nyingi tukaongea kama hivi. Karibu. Asante. Wewe mwenzio ukishaingia kwenye mambo ya ndoa marafiki huna tena. Ndio bye bye. Nipe mchapo kuhusu ndoa. Ndoa inasemaje?
Ndoa iko poa. Ila changamoto ndogo ndogo huwa zinatokea. Kama hivi ukae na marafiki kama zamani na kuongea. Lakini ndoa yangu iko poa.
Anita, kwa nini unanificha ukweli? Nimepitia nyumbani kwenu, mamako kaniambia kuwa una matatizo. Ni matatizo gani?
Aki ya Mungu. Kweli naamini Mama Anita anaanza kuzeeka. Mimi sina matatizo yoyote na ndoa yangu. Yaani mimi na Michael tuko poa kabisa. Au nimepauka shoga yangu, sijielewi.
Hapana, sio masuala ya kupauka, lakini wewe hujawahi kuona wanaoishi katika ndoa na wanauawa hivi kwa ajili ya hivyo vijisirisiri vyao vya kijingajinga kama vyako? Anita, mimi na wewe ni marafiki. Hebu jaribu kuwa na ujasiri wa kunieleza nini kinachokutatiza.
Mami, amini kwamba mimi sina kabisa tatizo kwenye ndoa yangu. Na naamini kwamba mimi ni mtu mzima na nina akili zangu. Kwa hiyo chochote kingenitatiza mimi ningeweza kukitatua kwa sababu na uwezo huo.
Mimi sikuja hapa kwa kupenda. Hapana. Wazazi wako wana wasiwasi sana juu ya hii ndoa yako. Isitoshe mamako kaniagiza nije kupeleleze at least nijue nini kinachoendelea kuhusu mahusiano yako. Nini? Na kama unaona kwamba ndoa yako iko okay, haina matatizo yoyote, well and good, fine.
Well, siwezi kumlaumu sana mama kwa sababu unajua Waswahili wakikosa kazi kufuatilia ndoa za watu, kutungatunga vitu. Kwa hiyo labda mama kashaanza kusikiza maneno ya watu na akasikia lolote baya kutoka kwangu, lakini kiukweli sina matatizo na ndoa yangu. Nina amani kabisa na ndoa yangu na niko poa na Michael wangu.
Basi kama nimekuja na habari potofu, sio kosa langu, ila mamako ndio kanieleza yote haya. Na sidhani kwamba kuna siku yote mimi na tushaika na kuanza kuzungumzia kuhusu ndoa yako.
Na ndo nashangaa pilipili usioila sijui inakuwashia nini.
Anita, Anita unaninanga. Anita unaninanga. Na mimi nimeplay kama mjumbe tu. Na mjumbe siku zote huwa hauawi. Kama kuna mtu yoyote wa kumlaumu hapa, it's your mom, not me. 'Cause I just played my part as a friend, that's it.
My husband. I miss you, baby. Pole.
Asante.
I miss you. Ah, jamani, katumbo kako. Unasikia njaa eh? Lisa, as you can see, this is my husband, Michael baby. Huyu anaitwa Lisa, ni rafiki yangu.
Wow. Habari yako shemeji?
Safi.
Aha.
Na umechelewa maana ndo alikuwa ananiagaga anataka kuondoka.
Oh. Ah.
Lisa, nafikiri umeona we mwenyewe. Karibu sana, wasalimie waambie nawapenda.
Yeah.
Karibu Lisa.
Okay then. Tawafikishia ujumbe.
Sawa.
Shemeji.
Haya.
See ya.
Anita, mwambie akawasalimia kina nani?
Listen Michael. Unaniuliza mimi kama nani wako?
Huh?
Mhusika si alikuwepo? Kwa nini hujamuuliza?
Mbona unanishangaza? Nimefika hapo mnipokea vizuri, tuongea vizuri. Hai. Naota au?
Au.
Au mimi nani kwako?
Kwani kakaangu, kwani kuna nini?
Sasa kama una akili unakubali kama mimi ni ndugu yako, ni kakako, kwa nini unashindwa kunishirikisha katika matatizo yako ya ndoa? Kwa nini unashindwa kuniambia ukweli? Unashindwa kunieleza nikusaidie? Kwa nini?
Kaka, mimi sina matatizo yote kwenye ndoa yangu. Na kama ni mama akakwambia basi hizo ni hisia zake tu, lakini mimi sina tatizo lolote kwenye ndoa yangu.
Hakunieleza mama wala baba. Lakini pia kama unasema wazee wanahisi kitu, basi kweli kuna matatizo kwenye ndoa yako. Kuna matatizo. Aliyenieleza ni mume wako. Lakini kinachoshangaza mdogo wangu, kwa nini unakaa kimya? Kwa nini uzungumzi? Kwa nini huyu muwazi Anita? Una ndugu mwingine, kakako ni mimi. Tuko wawili tu mdogo wangu. Sema nikusaidie. Hisia zako ziko wapi? Labda kama humpendi mume wako zungumza. Kwamba sasa mimi simpendi mume wangu, simtaki, si tujue kuliko unavyofanya.
Kaka, mimi nampenda sana mume wangu. Na kama ni Michael akakwambia basi unapaswa kumuuliza yeye, lakini sio mimi kaka.
Mumeo kanieleza kwa upande wake vizuri sana. Na amenielezea vizuri, nimemuelewa. Yaani nimemuelewa mno. Kasema ukweli. Lakini siwezi kufanya maamuzi yoyote Anita bila kusikiliza upande wako. Nijue una msimamo gani mdogo wangu, jua jambo hili. Nione msimamo wako uko wapi. Kwa nini unakuwa mgumu namna hiyo?
Kaka, mimi nakushauri labda tukutanishe pamoja, utalijua tatizo.
Una maana gani kusema hivyo? Na kama kweli hamna matatizo wewe na mume wako, kwa nini unasema niwakutanishe?
Maana yangu ni kwamba hakuna tatizo kubwa mpaka yeye kukufuata na kukuelezea matatizo yetu. Kaka, sisi ni watu wazima, kwa nini tusikae chini na kuyatatua kwa busara zetu? Kwa nini?
Kwa hiyo nikiwakutanisha amani itarudi kwako kama kawaida, sio?
Hakika amani yangu itarudi kama zamani.
Okay. Nitajua jinsi gani ya kufanya. Sawa? Kusema kweli nimefurahishwa sana na chakula chenu mlichotuandalia. Yaani nimeenjoy, yaani kusema kweli nimefurahia mno mno. Au unasemaje?
Yeah, hata na mimi nilikuwa nafikiria hivyo hivyo. Asanteni jamani, shemeji. Nashukuru chakula chenu kitamu sana.
Karibu sana.
Au sio mama?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa kulingana na wakati na muda ambao nani, kuna lolote la kuzungumza kabla sisi hatujaondoka?
Yeah, lipo shemeji. Unajua ukweli uko hivi.
Yeah, ni kweli. Mume wangu Michael alipenda sana kila weekend mwe mnakuja, tunakula pamoja, tunajumuika pamoja. Hasa wewe wifi unamsisitiza sana mume wako. Nafikiri ndio hicho alichokuwa nataka kuongea hapo awali kwa sababu aliniambia kabla mjaja.
Sawa, ni vizuri. Lakini kwa nini usimwache yeye akazungumza mwenyewe kwa hisia zake mpaka wewe umzungumzie? Ni kweli shemeji Michael ambacho kimezungumzwa?
Yes, tuliongea hivi na Anita.
Ah, okay. Basi sisi tunafanya utaratibu wa kuondoka. Tuitie Joyce tuandalie vitu vyetu sisi tuweze kuondoka.
Ah, okay.
Yeah.
Basi sawa. Joy.
Kwaheri. Kwaheri.
Aha. Sasa
Yes.
Unavyoona maisha ya mabosi wako, kwa sababu umeishi nao muda mrefu sana, kuna matatizo gani? Hebu niambie.
Kusema kweli mimi naona shemeji na dada hawapo sawa. Ndio.
Kwa nini unasema hivyo?
Mara nyingi sana kwa muda mrefu wamekuwa hawaongei, na hata pale ambapo shemeji anajaribu kumsemesha dada, dada huishia tu kuondoka eneo hilo na kumwacha peke yake. Sasa mimi naona kabisa wako sawa, kwa sababu hata shemeji akirudi kazini, dada waga anaondoka anaingia chumbani, na hata akimfuata chumbani dada waga anaondoka na kumwacha shemeji peke yake.
Hakuja kutokea ugomvi wa kupigana muda?
Hapana, na hata pale nikijaribu kumuuliza shemeji kama ana tatizo na dada, waga tu ananiambia niendelee na kazi zangu, ila kwa ninavyoona mimi kama wanandoa hawako sawa kabisa. Yaani huwezi ukakuta wamekaa sehemu moja wanaongea, hapana. Kila siku wako tofauti.
Okay, asante.
Sawa.
Nimegundua kuna matatizo makubwa sana kwenye ndoa yako, lakini nashindwa kuingilia kati mshemeji yangu kwa sababu Anita amekuwa mgumu kufunguka, hata wewe umeshindwa kuwa mwazi, hasa tunapokuwa pamoja na yeye. Sasa unafikiri nitakusaidiaje?
Boni. Yaani hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini nishindwa kuzungumza pale. Sielewi hata kuzungumza.
Kwenye ndoa kuna matatizo mengi sana sana, lakini namna ya kuyatatua haya matatizo huwa kuna tofauti kubwa sana kutoka ndoa moja kwenda ndoa nyingine. Yaani utakapotatua ndoa yangu na ya kwako ni tofauti. Na mimi nimejitahidi sana kuingilia na kutafuta njia za kuweza kusaidia, lakini nimeshindwa. Yaani nimeshindwa. Ila kikubwa ambacho ninaweza nikakushauri cha mwisho au kukusaidia ni kuelekeze kwa mshauri wa masuala ya ndoa. Yule anaweza kukusaidia. Nimeshindwa.
Sasa shemeji, kama wana ndugu wameshindwa, mtu baki ataweza vipi?
Kwa experience tu ni kwamba mtu unaweza ukapatwa na matatizo ukashindwa kumweleza mzazi wako, hata ndugu yako, lakini mtu baki ukamwambia, mtu baki kabisa ukamwambia bwana, mimi na matatizo haya na haya na haya. Sasa kwa kuwa huyu jamaa ni mtaalamu na ni mshauri mzuri sana wa masuala ya ndoa, imani yangu ni kwamba atakusaidia vizuri tu, atakusaidia kwa sababu mimi mwenyewe nishakuwa na matatizo na mke wangu, nilikuwa na matatizo na mke wangu Jane, lakini kwa uwezo wake aliweza kunisaidia na mimi sasa hivi naishi katika ndoa yangu vizuri kabisa
Kwa hiyo wewe unadhani na mimi unaamini anaweza kuwa msaada kwangu? Anaweza kanisaidia?
sana. Yaani nakusaidia mno kwa sababu kwanza ni mtaalamu wa psychology. Alafu pili, Kabobea sana katika masuala ya ndoa. Yaani hapo yeye ndo kwenye kitengo chake. Kwamba uhakike kabisa, mimi na imani, kwa imani yangu na imani kabisa ndoa yako itakuwa vizuri, itarudi katika njia yake.
Sijui sawa. Habari za kazi.
Nzuri nzuri. Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Bila shaka wewe ndio Michael Kingo.
Ya, ndio mimi. Niliongea naye kwenye simu juzi.
Sawa sawa.
Nikamwambia na matatizo kidogo ya ndoa yangu, hivyo nahitaji kidogo msaada wenu.
Okay.
Ya.
Karibu.
Asante sana.
Unaonekana huu kijana sana. Bila shaka na mkeo naye atakuwa kijana zaidi. Sasa mna mikwaruzano gani?
Nashindwa kusema mikwaruzano, lakini mimi na mke wangu hatuelewani kidogo. Yaani kuna hali tofauti ilivyokuwa hapo awali.
Ndio.
Au mwanzoni mwa ndoa yetu. Kiasi kwamba nimejaribu kurekebisha lakini imeshindikana, ndio maana nikasema wacha nimuone kwa ajili ya kupata msaada kidogo.
Aha. Sasa unadhani ni kwa nini mkeo hataki kukaa chini mkatatua matatizo yenu?
Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kupata msaada wenu.
Hujakosea kuja kwangu, na kwa kifupi, vijana wengi huwa wanaingia kwenye ndoa wakidhani kwamba watakachokikuta huko ni kipande cha keki. Kumbe ukweli uko hivi. Faraja na furaha ni sehemu ndogo sana katika maisha ya ndoa. Unanielewa? Sasa huwezi kupata ndoa salama ikiwa watu hawajui jambo hili. Inapotokea tatizo, kila mmoja anatakiwa ajishushe, aiache nafasi yake na kushuka chini ili lugha ya makubaliano ipatikane.
Hapa unagusa jambo moja. Kujishusha. Ni kweli kabisa mke wangu ameshindwa kujishusha na ndio maana tunashindwa kuelewana. Sasa sijui katika hili unaweza kunisaidiaje?
Mimi sio mchawi na wala sina ujanja zaidi wa kuwasaidieni kutatua matatizo yenu, isipokuwa msaada mkubwa uko ndani yenu. Mimi nitakusaidieni tu kupata suluhu ya matatizo yenu.
Okay.
Yeah.
Nafikiri hicho ndio ninachokihitaji zaidi kwa gharama zozote zile.
Okay. Njia ya kwanza kabisa katika kupata msaada wa matatizo ya ndoa ni kwa wanandoa wote kugundua wapi walipokosea na wawe tayari kuyarekebisha matatizo yao. Lakini mahakama na vyombo vingine vya maamuzi huwa haviwezi kutatua matatizo ya ndoa, kwa sababu mahakamani kuna mchakato wa sheria, na mwisho wa mchakato wa kisheria ni mahakama kutoa haki kwa mmoja na kumpa hatia mwingine. Na ndiyo maana ndoa nyingi zikifikia huko, basi mwisho wake huwa ni kuvunjika tu. Hivyo basi, kitu cha kwanza tutakachofanya sisi ni kukusajilini kwa muda wa saa 1 kila siku, wewe na mkeo kuwa mnafika hapa na kueleza yale ambayo yanawatatiza.
Sasa kama vipi nikiwa nakuja mimi mwenyewe peke yangu, haitosaidia?
Wala sikulaumu. Lakini mke wangu, kila mmoja kati yetu anao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatafuta ufumbuzi juu ya hili swala. Ukianzia na mimi, ndio maana nikaamua kutafuta ufumbuzi. Na ufumbuzi mmojawapo nimeamua kumtafuta mshauri. Huyu mshauri atatushauri na katika
Samahani boss. Sasa nilikuwa nakuuliza watu wajibu nini? Bosi.
mimi ninaamini kabisa yule mshauri anaweza kutusaidia, lakini tatizo nimeshindwa kabisa kumshawishi Anita na sijui hata nifanyeje.
Unafikiri kwa nini umeshindwa kumshawishi?
Anita hataki kuongea na mimi kabisa. Hataki kuongea na mimi chochote.
Nimekubali na nimeamini kwamba unaweza ukazaliwa na ndugu pamoja, lakini usijue tabia yake. Yaani miaka yote hii sikujua kama Anita ana tabia namna hii. Sikujua kabisa.
Mimi sitaki tufike mbali. Ninachohitaji kujua ni kwamba wewe bwana utanisaidiaje mimi?
Unaingia na mimi natoka.
Sasa mimi nina shida kidogo, nilikuwa naomba uahirishe hiyo safari yako unipeleke sehemu moja muhimu sana dadangu.
Kaka, yaani mimi niahirishe safari, mimi naenda saluni.
Yaani ina maana ukiahirisha kwenda saluni unaweza kufunguliwa mashtaka.
Hapana, sifunguliwi mashtaka, ila saluni ninayoenda mimi unaweka booking. Kwa hiyo nisipoenda leo, labda mpaka wiki ijayo.
Twende Anita. Twende. Yaani kitu muhimu sana nakuomba twende.
Kuna nini?
Nitakwambia. Usijali, nitakwambia. Wewe twende.
Hapana, wewe niambie tu kuna nini kaka.
Anita. Twende. Mimi nitakwambia hata kama sikukwambia hivi naweza nikamchukua dadangu mpendwa, nikampeleka kwa machinja chinja. Inawezekana?
Okay.
Kitu kimoja, niamini.
Au
Ya, tatu na gari yangu, mimi nitakupitisha sasa moja kwa moja.
Michael, una uhakika atafika huyo?
Ya uhakika nao, sema naona muda unakwenda naanza kuingiwa na wasiwasi.
Okay. Kama una uhakika kuwa atakuja basi tuendelee kumsubiri.
Aya, aya.
Sawa.
Hapa ndio ambapo tutakiwa tufike. Yaani tuje, na ni kwa ajili yako mdogo wangu.
Kaka, mniweke wazi, tunaenda wapi? Nieleze ukweli.
Anita, una matatizo mengi sana mdogo wangu ambayo yanakusibu kwenye ndoa yako. Una matatizo alafu mwenyewe sio muwazi, hutaki kuzungumza, weka wazi una matatizo gani? Eh? Nimeona bora nikulete hapa. Na hii ni ofisi ya mshauri. Umweleze matatizo yako mshauri akusaidie.
Mimi sina matatizo yoyote kwenye ndoa yangu. Na ningekuwa na matatizo si ningekwambia mimi sina matatizo.
Mimi ni mkubwa kwako Anita. Ni wa kwanza kuzaliwa. Eh? Mimi ndio wa kwanza kuzaliwa, kwa hiyo ndio wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo hata kama hutaniambia, mimi hata kwa uso wako tu nikutazama najua na matatizo. Na napaswa kusaidia. Nimejitahidi sana. Nimekwambia mdogo wangu niambie. Nini kinakusumbua? Hutaki kuniambia. Niweke wazi, una ndugu mwingine, tuko wawili tu. Zungumza. Umeshinda kusema. Sio nimeona bora nikulete kwa mtaalamu ambaye anaweza kukimwambia matatizo yako kukusaidia.
Lakini kaka, kwa nini unachukua maamuzi ambayo hujanishauri mimi, hujakaa tushauriane? Unanikosea kaka.
Sawa, kama unataka kunilaumu kwa hilo, nilaumu tu. Lakini mimi ni kama jirani mwema ambaye namuona jirani yangu anapata matatizo, namsaidia hata yeye bila kuniambia. Na ana matatizo haya, namsaidia. Lakini kama unanilaumu, sawa, ndivyo ambavyo mimi nilifanya. Nimeona jirani yangu, tena jirani wangu mimi na wewe ni mkubwa, mzuri. Napaswa kukusaidia. Sipendi kukuona uko katika hali hiyo. Kwa nini usiishi kwenye ndoa yako kwa amani, kwa upendo, kwa furaha? Kwa nini?
Ni kweli kaka, mimi na matatizo kwenye ndoa yangu. Lakini sikuona sababu ya mimi kukueleza, sababu najua kabisa ungemchukia Michael na mngegombana sana. Ni kweli Michael kanikosea sana. Sana. Na sina amani kabisa kwenye ndoa yangu.
Anita, kama kaka yako, naomba ingie tena. Cha msingi ambacho kinatoka kifanyike ni kwamba uende mwenyewe, mimi siendi. Nenda mweleze kila kitu. Mwambie kwamba mimi na matatizo 1 2 3 A to Z, mweleze. Afu uone maisha yako yatavyokuwa. Nenda, nenda, nenda mjukuu. Nenda. Sawa, usimfiche kitu.
Oh. Karibu sana. Karibu. Hebu kaa karibu na mumeo. Anita? Mmependeza sana kwa kweli. Sana. Bila shaka mlifanya uchaguzi sahihi sana wakati wa uchumba wenu, eh? Michael, hebu mtizame mkeo. Ukimtizama unamuona nani?
Namuona mke wangu.
Vizuri sana. Na Anita, hebu mtizame mumeo. Na ukimtizama unamuona nani?
Namuona mume wangu msaliti.
Hapana. Hebu ondoa hilo neno la pili kwa sasa. Niambie unamuona nani?
Namuona mume wangu.
Hiyo ni kauli nzuri sana. Anita, hebu niambie, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kabisa ulipotamka neno hilo baada ya kufunga pingu kanisani?
Najisikia furaha sana. Na sikuwahi kutegemea hata siku moja nitakuja kumchukia mume wangu.
Michael, kuna wakati wowote uliwahi kumchukia mkeo kwa lolote?
Hapana, wala sije kufikiria hata siku moja.
Anita,
Sikuwahi kufikiria, ila kwa sasa naongea kutoka moyoni. Ninamchukia sana mume wangu.
unamchukia Michael au unamchukia mumeo?
Sioni tofauti.
Najua huwezi kuona tofauti, lakini kati yenu wawili, kila mmoja wenu kuna watu wawili.
Kwako wewe kuna Anita, rafiki wa Michael na mke wa Michael. Na kwa Michael kuna Michael, rafiki yako wewe na mume wa Anita. Sasa unamchukia nani?
Wote wawili.
Unadhani ni kwa nini hasa unamchukia?
Mwanzoni sikujua kama ndoa iko hivi. Na kama ningejua tangu awali, bila shaka ningechukua uamuzi tofauti sana. Kwa sababu alichonifanyia Michael, sidhani kama kuna mwanamke mwingine angeweza kuvumilia. Yeah. Kama mtoto. Michael. Nini kwa? Toa. Toa Michael nione.
Ah. Baby, unajua nilikuwa nimekuletea kama surprise.
Lete, lete.
Surprise kwako zawadi.
Surprise. Surprise chupi iliyotumika. Zawadi gani hiyo? Unafikiri kuna mwanamke gani hapa duniani anaweza kuishi na mwanaume?
Lakini mimi nigundua kwamba kweli nimekosa, ndio maana nikahitaji tukae chini tuyazungumze, tuyaongee.
Tuyazungumze. Wazungumze na nani? Na kati tayari umeshaniibisha.
Sasa unataka tuishi katika hali hiyo mpaka lini?
Hata maisha. Kwani hujawahi kusikia watu wanaishi nyumba moja lakini vyumba tofauti?
Mimi sitaki hiyo hali, ndio maana nasema tuje hapa tuyaongee, tuyamalize. Alafu mbona unazungumza tu mambo yangu? Wewe mbona ya kwako yazungumze? Umekaa papa papa unapiga ya kwako, ya kwako yazungumze.
Michael, nadhani tunapiga hatua sasa. Eh? Na je, Anita, kuna matatizo mengine yoyote ambayo ungependa kuyaongea? Michael, kuna jambo lolote ambalo ungependa kuongea hapa?
Kabisa.
Ongea.
Kwa sababu tumemsikiza yeye tangu mwanzo mpaka hapa tulipofika. Tukisikiza upande mmoja ilikuwa tutendi haki.
Ndio kwa sababu tuko hapa sasa. Wewe ongea kila kitu bila kuficha chochote na mwenzio anakusikia.
Sawa.
Oh, Michael. Pole sana. Mkeo amepoteza ujauzito. Tayari tumeshamsafisha na yupo wodini kwa mapumziko. Na kama atakuwa anapata maumivu, inabidi mvumilie kidogo.
Kwa hiyo atatakiwa pumziko muda gani?
Ni kwa muda mfupi tu mpaka pale ile huduma tuliyomfanyia itapokuwa imekaa sawa. Kisha tutamruhusu aende nyumbani.
Naam, mume wangu.
Unajua leo nina hamu kweli kweli na wewe. Sio siri, sikudanganyi. Yaani nina hamu ile mbaya.
Hata mimi nina hamu sana na wewe mume wangu. Lakini mkeo bado naumwa. Sijisikii kufanya chochote.
Baby, ni muda mrefu umepita tangu umepona. Zaidi ya wiki 2 zimepita. Bado hujapona, bado naumwa tu.
Michael, huu ni mwili wangu. Mimi ndo nafahamu kama bado naumwa au nimepona. Wajua tu kwamba mimi bado naumwa.
Ah, baby, kama bado hujasikia hauko sawa, nitavumilia mpaka ujisikie vizuri. Ila sio siri. Yaani leo niko na uchu. Unajua leo najinyoro, yani kama wale wetu wa jirani wasema unajinyorosa. Kwa nikajua na mimi nitajinyoosha mwenyewe. Nitajibiringisha biringisha. Nitaogelea mwenyewe.
Hii ni jambo ambalo mimi kwangu inakuwa ni zito kulielewa. Haiwezekani. Inawezekana kweli ukaishi na mke wako karibia wiki 2 ndani ya nyumba, hakupi unyumba.
Jambo la unyumba ni jambo la hiari na utayari. Inawezekana. Kuna wakati mwingine kwenye ndoa unajikuta wewe na mke wako mnapendana sana, lakini wakati mwingine akikushika hivi la, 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 au ukimgusa hivi yani shagala bagala, hataki hata kuelewa. Ni kawaida. Nini wiki 2? Wanakaa mwezi.
Lakini ndio nakuelewa hapo unaposema swala zima la utayari, la kuwa tayari, yote hayo inawezekana. Naona kama hii ni kitu kipya tena. Sababu inafikia hatua mpaka mtu unajiuliza, labda mimi labda kama wiki 2 mpaka 3 nipo nyumba, labda kuna anayemridhisha, kwa mimi nikanikinai. Maana huwezi bwana, kipya kina utamu wake, kipya kizuri, kipya kina manjonjo.
Michael, usitende dhambi kumfikiria mwenzio vibaya. Unajua wanawake wana wivu sana. Unaweza kuwa umerudi kwako na furaha, umependeza, akajua huyu alivyopendeza hivi huyu, lazima atakuwa na mwanamke alikuwa kukua. Kumbe maskini watu kwa labda kazini kwa mfahamu jambo la maana tu. Kweli tena nakwambia.
Wewe ishakutokea?
Nakwambia mimi na experience na mwaka wa 7 kwenye ndoa. Kawaida sana hiyo. Mbona bado ndoa ina manjonjo, ina madoido utayaona. Kitu kingine inabidi nawe ujifunze kutayarisha mazingira, strategy. Unajua kuna vitu vingine vinamvutia mtu kwamba hii hali inaandaliwa kwa hali fulani. Sio sisi wanaume wengine wanafika tu kama mwanajeshi tu, hapana. Mazingira unayatengeneza pia, unamvutia mwenzio alio tu kwa ishara kwamba huyu mtu anahitaji hichi na hiki. Sio unakuja tu nakurupuka tu uone nyumba bila vipi. Technique.
Sasa utani hizo technique gani ni niroge?
Strategy tu kwamba unaingia nyumbani, unaandaa hata dialogue yako yenyewe. Unamwandaa dialogue, baby, shiri, unajua vinaanda pia mtu.
Lakini kama unaviandaa hivyo, lakini bado kunakuwa kuna kizingiti, mtu hakuoneshi kama naye anakuhitaji. Kila siku mtu amechoka, kila mtu hivi hivi, sababu za zishi.
Usimfikirie vibaya mwenzio, ni kawaida tu, itakwisha. Itakwisha. Ni kawaida sana. Usijali, itakwisha.
Wa. Unajua nini mke wangu? Nimeandaa surprise ndogo kwa ajili yako. Kwa sababu huu usiku nataka huu usiku wetu wa kuenjoy maisha yetu ya ndoa, penzi letu la ndoa, kufurahi katika usiku huu, kuenjoy tukiwa wawili katika mwanga huu hafifu. Nimeandaa hivi tusherekee tunda letu la ndoa, tulile vizuri.
Michael, najua unachotaka kusema. Naomba mkoba hapo.
Anita. Mkoba wa nini mke wangu? Eh? Usiku wa leo ni usiku wetu ambao tunatakiwa tuenjoy mimi na wewe. Mambo ya mkoba tena ni ya nini? Haina haja.
Naomba mara moja mkoba.
Unamaanisha nini kunionyesha hiyo?
Niko mwezini mume wangu. Tuwezi kufanya chochote.
Unamaanisha uko period?
Yeah.
Imeanza lini hiyo period? Imeanza lini? Kwa nini mke wangu kila wakati napoandaa vitu vizuri vya kuenjoy na wewe kwa pamoja na mimi chumbani kwetu, kwa nini kunakuwa kuna mitihani? Kwa nini kunakuwa kuna vikwazo? Nimeandaa yote kwa ajili yangu mimi na wewe. Tujione kama tuko mwezini, kama tuko mawinguni, kama tuko katika dunia yetu peke yetu. Na mbona kuniambia hili toka mwanzo? Kwa hiyo nizime hii mishumaa. Unatumia kinywaji gani?
Asante. Sihitaji kinywaji.
Kwa hakuna kingine zaidi ya kulala.
Anita, huu ni muda wa kulala mke wangu, twende tukalale.
Mimi siwezi kwenda kulala sasa hivi. Kwa tamthilia naifuatilia, alafu kuna episode zimenipita.
Eh? Sasa tamthilia na mimi mume wako ninayekuhitaji sasa hivi, kipi kina maana?
Tamthilia ina maana, ndio maana nimeacha usingizi wangu hapa. Nasubiri niweze kuiona. Kwa hiyo unaweza ukatangulia tu afu mimi nikaja.
Anita, hivi ninavyokuambia saa hizi mimi mume wako nakuhitaji. Unaona unanielewa ninachomaanisha lakini? Kwa sababu kama kulala ningeenda kulala kitanda sinakiona nakijua kilipo, shughuli zinazijua. Ningeenda kulala lakini napokuambia sasa nakuhitaji, uelewe unamaanisha nini? Wewe watu wa uigizaji hao wanaigizaji si wanauza sura, hata mwenyewe ukitaka kumuigizaji unaweza kuwa mwigizaji. Hao ndio kusababisha uniache mimi wako kwa sababu ya haya waigizaji wa tamthilia.
Michael, nikwambia tangulia, mimi nitakuja.
Mke wangu hapana, acha nikosea. Tafadhali nakuomba twende chumbani, nakuhitaji sasa, twende tukalale.
Wewe, nimekwambia uende chumbani, nitakuja asubuhi. Oho.
Sasa ukija asubuhi sana, asubuhi ndio utakuwa unanikomoa kabisa. Eh? Ukujaje asubuhi? Mimi nije kwa asubuhi.
Choka, nasikia usingizi, nahitaji kulala. Naomba uniache.
Lakini mke wangu si uniambie mimi nitangulie kuna kuja. Najua umechoka, yani naomba tuzungumze tu mazungumzo mafupi kwa sababu tukitoka kitandani, tukimaliza wote tunalala.
Alikwambia nahitaji maongezi manane za usiku ni nani? Mniache nilale.
Mke wangu, mimi natambua kabisa umechoka na unahitaji kupumzika.
Unaonekana na UTI. UTI kitaalamu ni kwamba ni urinary tract infection. Yaani kwa Kiswahili sanifu ni kwamba una maambukizo kwenye mfumo mzima wa mkojo. Ili tatizo hili kwa upande wako si mara ya kwanza au mara ya pili. Naona kwako unakuwa unajirudia sana. Na nikiangalia utaratibu huu, yani kwako saizi, kwa sababu kwa upande huu saizi ni recurrent UTI. Sasa sijui mpaka leo sijaelewa tatizo hili linasababishwa na nini kwa upande wako wewe.
Kusema ukweli mimi dokta, tangu mke wangu alipopoteza ujauzito wa kwanza amekuwa hajisikii kufanya mapenzi na mimi. Na mimi kumsaliti nashindwa. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ya kuwa weza najiridhisha mimi mwenyewe, nikaamua kuwa nafanya masturbation.
Masturbation?
Yeah.
Alikushauri nani?
Wanasikia sikia kwamba ni njia sahihi kwa mwanaume kuweza kujiridhisha.
Pole sana. Masturbation bwana, ndugu yangu, sio nzuri. Ni kweli masturbation ipo, huwa mnaisikia na huwa mnapata taarifa zake. Ni kwamba masturbation na haifai, na kitaalamu haturuhusu kabisa mtu kufanya masturbation. Ina madhara. Madhara ya masturbation inaathiri baadhi ya viungo vya mwili. Kwanza, masturbation ukizoea inakuathiri kisaikolojia. Ukishapata psychological defect ni kwamba ina maana wewe unaweza kukutana na mwanamke hata kama ni mkeo, lazima uende kwanza chooni au bafuni kwanza kupiga masturbation. Point ya kwanza, kwa sababu tayari psychologically umeshakuwa defect. Point ya pili, ile huwa ina tendency ya kulegeza ile mishipa unapokuwa una chuo ule ume. Unapochuo ule ume, ile mishipa, ile muscles ambayo kitaalamu inaitwa muscles, ile mishipa huwa inalegea. Ikishalegea ile inakuwa ina udhaifu fulani wa uume ule uweza kusimama. Kwa hiyo unaweza ukasimama kwa kulegea sana. Umenielewa? Sasa mwenyewe ukashindwa kujielewa kwamba hii inakuwaje? Kwa nini uume wangu umelegea na kwa nini kusimama tofauti kama umesimama tofauti kama ilivyokuwa. Kwa hiyo naweza nikakushauri kwamba masturbation kama masturbation haifai. Achana nayo.
Kwa hiyo dokta, wewe unashauri nini?
Ushauri wangu ni kwamba si kwako tu na kwa vijana wote ambao wanatumia masturbation au mtindo wa kujichua, acha, haufai.
Sawa dokta, nimekusikia.
Mtakosa kuzaa, mtakuja kukosa kuzaa.
Ilikuwa sina jinsi zaidi ya kufuatisha ushauri wa daktari. Na kila siku ugumu wa maisha uliendelea kubaki pale pale. Kila siku ilikuwa afadhali ya jana. Nikaona bora nitafute ushauri kutoka marafiki zangu ambao tayari wako kwenye ndoa. Wajaribu kunishauri. Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu hapo na nyumbani kwangu.
Wow. Nzuri.
Asante. Kidogo lakini sio sana.
Kwangu ni kuzuri.
Okay, nashukuru. Ila Mike, unajua sio wanawake wote ambao siku kwanza hupenda kupeleka wanaume zao majumbani kwao. Ila mimi, yani I don't know why, imetokea automatically kabisa, yani nikajisikia wewe kukuleta hapa nyumbani kwangu. Usinifikirie vibaya, karibu muda wote, saa yote kuwa free.
Mimi nakwambia hivi, kwangu mimi naona umenipatia heshima kubwa sana kunileta nyumbani kwako. Kwa sababu si wanawake wote ambao wanaweza kuleta nyumbani kwako.
Yeah, ni kweli.
Umeona? Kwa sababu wengine wanaishi kwa marafiki tu, wengine wanaishi kwa kuungaunga, umeona? Wengine anaishi kwa bwana. Sasa unakuta hawezi kupeleka kwake, ila wewe umejiaminisha ukaleta hapa, na maana wewe umenipa heshima pekee na kujiamini.
Okay, na mimi nashukuru kusikia hilo. Karibu sana. Napenda.
Mimi mbona zaidi. Usinifute ati like kama ukipenda, ukiweza ukipenda boga na maua yake pia yazimie.
Michael, mbona umechelewa kurudi?
Nilikuwa na mizunguko kadhaa ya kazi.
Nimefurahi sana leo kuwa na wewe. Nashindwa nielezeje vipi furaha yangu.
Ukweli hata mimi nimefurahi zaidi kuwa na wewe. Mpaka naona kwamba tukiendelea hivi furaha yangu itaongezeka maradufu. Jambo hili mpaka linanitia shaka juu ya ndoa yangu.
Ina maana kuwa una mke? Mbona kwa kuniambia hata siku moja Mike? Na miezi 6 sasa.
Wewe unapenda kusikia kweli ama uongo?
Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kusikia uongo.
Yaani kweli nimeoa. Na hili si jambo la wewe kukutia hofu. Shaka ondoa, kwa sababu mimi ninakupenda sana na nakupenda kwa dhati. Na kama hautakuja kujuta kuona mimi.
Mike, yani nashindwa kuelewa. Ina maana kuwa unachukulia mimi kama chombo cha kukuridhisha tu na sio mapenzi ya kweli?
La hasha. Nina mapenzi ya dhati kwako. Ninakupenda na naomba usinifikirie hivyo.
Nimefurahi sana kusikia hilo. Ila kiukweli hata siku moja sikuwahi kufikiria kuja kutembea na mume wa mtu. Naomba niupinge ukweli kwamba hata mimi nakupenda.
Yaani ulivyotamka hilo neno, nimesikia kama unapitisha barafu katika moyo wangu. Yaani nimesikia kama ni kama nyama unavyoibanika kwenye moto, chiki chiki chiki. Kweli. Si Mungu, ni kweli. Unajua sisi, unajua waume za watu, yaani wanaume walioshaoa wengi wao wana girlfriend. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata hao wasichana wanapenda kuwa nao kwa sababu mume wa mtu anajua kukea, anajali, analinda, anatunza.
Ya kweli hayo.
Hii si mume wa mtu si kama vijana wengine ambao ni nyani, kaluka mti huu, kaluka mti huu, kaluka mti huu, kaluka mti huu.
Okay.
Sisi tunabembeleza. Yeah. Kwa hiyo naomba unihakikishie kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Hutonitenda na utanipa penzi la dhati ambalo ninalikosa kila siku, hasa kutoka kwa mke wangu.
Usijali. Hapo umefika. Yeah.
Napenda macho yako.
Na mimi napenda midomo yako.
Midomo yangu si kama yako hapo bwana.
Oh no, mizuri.
Yaani unajua wewe kama ukipita mwanaume yeyote aliyekamilika, kama ukipita akashindwa kugeuza shingo yake kukutizama, basi ujue mwanaume ni mchawi.
Kweli. Asante kusikia hivyo.
Ah. Sio kinywaji lakini kimekaa utelezi jinsi ya utelezi.
Wewe.
Nani anayepiga piga hodi hapa anatusumbua sumbua tunakatisha starehe zetu?
Wewe naangalia kumlango. Michael, inuka uondoke, mume wangu amekuja.
Wewe mwenyewe.
Inuka uondoke, fanya haraka.
Wewe lini umeniambia una mume wewe?
Fanya haraka Michael, atatukuta, fanya haraka.
Nuke niende wapi wewe?
Inuka, mume wangu atatukuta humu ndani jamani.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Fanya haraka Michael.
Sikuelewi lakini.
Atatukuta humu ndani Michael, fanya haraka.
Wewe mume wako wapi bwana?
Michael alikuwa safarini ndio amerudi sasa hivi. Fanya haraka tutoke Michael. Fanya haraka.
Chini ina joto.
Sio zako ni baridi huko eh?
Shaza baridi kule yani. Wewe acha.
Ah, karibu.
Asante.
I miss you baby.
I miss you too baby.
Karibu.
Asante, naomba simama.
Safi, kuna safari.
Nashukuru sana.
Lakini mbona ghafla hivyo mume wangu?
Ah, kwani mtu akija nyumbani kwake kuna ghafla wote?
Hamna, ila surprise sana mpaka nikaogopa nikasema he, huyu mtu.
Yaani nikuonyesha jinsi gani ninavyokupenda baby.
Kweli, mimi nakupenda mume wangu.
Kweli. Leta habari.
Hamna mpya zaidi ya kumisi.
Nimekuwa nakumisi sana, safari yangu imeenda fresh. Nashukuru Mungu mambo yote yameenda fresh yani. Mpaka nimerudi tena Tanzania hapa.
Yeah. That's good. Karibu tena nyumbani kwako. Nilikuwa mpweke lakini nahisi nitakuwa na furaha kwa sababu umerudi.
Kuanzia sasa tutakuwa baby na furaha sana nyingi sana. Na the way ninavyokupenda sasa. Chochote tutakisema baby, naweza nitakitekeleza tu.
Ya kweli hayo.
Kabisa baby.
Okay.
Poa. Naona gasi wako wazuri.
Kwa nini?
Baby.
Mke wangu, hii mimi nilikununulia kama zawadi yako. Ndio maana nikataka nikusurprise.
Toka lini ukaniletea zawadi chupi iliyotumika?
Hii haijatumika. Huu ni mtumba.
Mtumba, toka lini ukaniletea mtumba?
Si ndio maana nikataka kusurprise.
Kwa nini unanifanya mimi mtoto mdogo? Michael, mimi ni mtoto? Sikiza nikwambie. Nataka unipe majibu yanayoeleweka kuhusiana na hii chupi.
Nilikuwa sina jinsi. Nilikuwa sina jinsi ya kufanya kwa sababu Anita mwenyewe aligoma, akawa anatia ngumu kukaa chini kuongelea swala hili.
Anita, najua inaumiza sana, lakini siku zote nataka uelewe kuwa wanandoa sio malaika, huwa wanakoseana, na kosa siku zote huwa linaumiza kama ilivyo kwako. Lakini pia kama umemsikiliza vyema mumeo, kuna sababu nyingine ambazo wewe mwenyewe ulisababisha ndoa yako ikafikia hapo ilipofika.
Kwa hiyo natetea kuwa alichokifanya ni sahihi.
Hapana, sina maana ya kumtetea, lakini lengo langu ni wewe kulipokea jambo hilo na kuliona kuwa ni kosa. Kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua wewe ni kwamba hukuwa tayari kupokea maelezo ambayo yangekuumiza, ila mara zote hiyo ndio tiba ya tatizo lolote la makusudi. Sasa basi, umesikiliza sana maelezo aliyotoa mumeo. Je, unaweza kuniambia sasa ni kwa nini ulikuwa hivyo mpaka mumeo akachukua uamuzi wa tofauti?
Mimi nampenda sana mume wangu, ila ilitokea kujiona kwamba siwezi kufanya tendo hilo.
Hebu niambie Anita, ulijisikiaje ulipopoteza ujauzito?
Ukweli niliumia sana na mpaka sasa bado nafikiria jambo hilo.
Hali kama hiyo hutokea, na sababu yake ni kwamba ulikuwa na ndoto tofauti baada ya kujifungua. Ulikuwa unaona thamani yako kwa mumeo ni kumzalia mtoto. Sasa hapa tayari kila mtu ameshatoa dukuduku lake, kwa sababu hasira kama hujapata mahala pa kuitolea, basi huwa kama bomu lililotegwa. Pengine na wewe baadaye huko ungelikuwa na mawazo mabaya ya kumlipizia mumeo. Hivyo sasa, jambo hili naomba liwe limekwisha kwenu, na kuanzia hapa mwende mkaanze maisha mapya. Michael, wakati mkeo alipopata ujauzito mpaka akapoteza mwana, kuna zawadi yoyote ambayo wewe ulimpatia?
Hapana.
Hilo nalo linaweza kuwa ni tatizo. Unatakiwa kumpongeza mwenzio kwa kila hatua moja ya mafanikio, na kumfariji kwa kila dhara. Sasa ni hatua muhimu sana na ya kishujaa katika kupata utatuzi wa tatizo kamili. Michael, hebu muombe mkeo msamaha kwa makosa uliyomfanyia.
Mke wangu, naomba unisamehe kwa makosa niliyokufanyia. Sitorudia tena.
Naweza kumsamehe, lakini kila nikifikiria hali hii inaniumiza sana.
Hilo halitokuwepo Anita. Ha? Maana ulimi ni kiwakilishi cha moyo na kinywa siku zote kinaumba. Ukiongea hapa nimekusamehe, hata kama moyo wako unasita, basi mawazo yako ya kina yataufundisha moyo kukubali. Sasa tamka kwa kauli yako, nimekusamehe mume wangu.
Nimekusamehe mume wangu Michael,
Vizuri sana Anita. Hivyo ndivyo mwanamke anavyotakiwa kuwa. Sasa hebu muahidi kuwa uliomfanyia hayatarudia tena.
na sitokufanyia tena kama nilivyokufanyia mwanzo.
Hata mimi nakuahidi mke wangu kwamba sitorudia tena kufanya makosa yote niliyokutenda. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu Michael.
Safi sana.
Joy. Joy.
Joy. We Joyce. Njoo bwana, dadako nataka kuongea naye.
Mimi na shemeji yako tulitaka uende ukapumzike nyumbani.
Jamani, kwani kuna tatizo lolote?
Ya Joy, sikiliza, hakuna tatizo lolote. Sema mimi na dadako tunaenda vacation kidogo, tunaenda kupumzika, kuenjoy wawili tu. Kwa tungependa wewe, tusingependa ubaki nyumbani peke yako. Ndio maana tunahitaji kwamba uende nyumbani, wasalimie wazazi, kwa enjoy kidogo, tukirudi na wewe unarudi. Kila kitu chako kuanzia nauli, mshahara hadi hicho kipindi chote tutakachokuwa likizo, tutakulipa mshahara. Kwa hiyo haina tatizo wala huna kosa lolote.
Tukirudi tu na wewe unarudi.
Na wewe unarudi.
Mimi ni mazoea, nitahamisi.
Au unataka ukae peke yako hapa?
Utakuwa jini.
Hata
Hamna kosa lolote nilofanya.
Hamna. Mtu fanye kosa afu pewe nani nauli na mshahara na mambo. Kosa gani hilo? Kosa la faida basi. Eh? Sawa eh? Eh, ai ai.
Asante. Asante.
Ai.
Mbona niangalia hivyo?
Naangalia uzuri wako ulionivutia tangu na kuapproach mke wangu mpaka leo. Angalia macho yako, midomo yako, lakini pia hizi nyusi na rangi yako. Mke wangu, unajua ni sehemu gani ya mwili inayovutia kwa mwanamke kuliko zote? Brain, akili. Hivyo naamini kiumbe chetu nacho kitakuwa kwa kurithi akili za baba na mama, kwa watakuwa genius. Huh? You know what?
Yeah. Au! Naumiza mtoto.
Nambana eh? Asante sana kubeba ujauzito wangu, kunizalia kiumbe. Anita, I love you.
I love you more.